Riposaya, tembea, tembea, tembea. Rakamandorobosaya, na achilia nguvu ya Mungu aliye hai, uweza na ukombozi wa Bwana. Saa ya urejesho, saa ya urejesho. Awe na mtu karibu. Rakamandorobosekete riposaya herishataya. Eva iko wapi? Anapita kwa moto, Bwana anapita kwa moto, atakushangaa. Omba, omboleza, mruhusu Mungu apite ndani yako, mruhusu Bwana apite ndani yako. Tembea kwa jina la Yesu, tembea kwa mamlaka, tembea kwa mamlaka. Miguu inafunguliwa, inafunguliwa. Kila roho iliyoshikilia hatima yako, kila roho iliyoshikilia hatima yako, erishekemo eroihino, tembea, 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 tembea kwa jina la Yesu Kristo, tembea kwa jina la Yesu Kristo. Geuka, geuka, rapasaya ramasaya. Inua mikono yako kwa Bwana, nguvu inapita. Bwana kufungua kwa jina la Yesu Kristo. Bwana fungue kila kifungo kilichofungwa, Bwana kifungue kwa jina la Yesu Kristo. Hawamisri walioshikilia hatima yako, hawamisri walioshikilia hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Leo wanaachilia hatima yako, leo wanaachilia hatima yako, leo wanaachilia hatima yako. Hiyo miguu iliyoshikiliwa kwa jina la Yesu Kristo, naachilia moto urao, naachilia moto urao, naachilia moto urao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anapita, Bwana anapita kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Raposekete ramasaya, tembea, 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 tembea kwa jina la Yesu, tembea, geuka, tembea tena kwa jina la Yesu, tembea, shika kidole changu kwa jina la Yesu. Haya, tembea, tembea tena kwa mamlaka kimbingu. Walioshikilia hatima yako leo wanaachilia, leo wanaachilia. Shikilia kidole, shikilia kidole, raposaya, achilia, achilia, tembea, tembea kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu inapita, toka chini ya miguu yake, toka chini ya miguu yake kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Walioshikilia hatima yake leo kwa mamlaka na mvua, hiyo miguu ya giza, hiyo miguu ya kuzimu, mishale waliorusha ndani yake kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu. Haya, tembea, tembea vizuri, tembea kwa ujasiri, tembea, tembea kwa ujasiri, rudi tena, tembea. Haya, tembea, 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 nenda, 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 nenda kwa ujasiri, nenda kwa ujasiri kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Endelea, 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 endelea. Simama hapa, inua mikono yako huko, geukia huko madhabahuni. Kila roho iwe ni kilinge kilichoshikilia hatima yake, kilichoshikilia miguu yake, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, naachilia moto urao, naachilia moto urao kwa jina la Yesu. Pigwa kwa mamlaka jina la Yesu. Napiga kilinge cha kiganga, napiga sadaka iliyotolewa, napiga sadaka iliyotolewa juu yake kumiliki miguu yake, hatima hiyo uliyoshikilia, toka, toka kwa mamlaka, toka chini ya miguu yake, toka chini ya miguu yake. Heri shataya, napeleka moto sasa, moto unapita kuanzia utosini hadi wa miguu, kuzimu naipiga, marango ya kuzimu napiga, marango ya kuzimu napiga, napiga marango, napiga marango, napiga marango leo naiangusha kuzimu, naiangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Pokea uzima sasa, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo, uzima wa mifupa yako. Ulitoa sadaka, tunalipa sadaka ya damu ya Yesu Kristo, sadaka ya damu ya Yesu Kristo, sadaka ya damu, sadaka ya damu, sadaka ya damu, sadaka ya damu kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye hiyo miguu, sadaka ya damu, sadaka ya damu, kila mishale na ichomoa ikafanyika juu yako, ikafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo napiga, achilia hatima yake kwa sasa, tangu sasa na hata milele, usiinuke tena juu yake. Hayo marango ya kuzimu, marango ya madhabahu, na ufunga huo mlango wa kuzimu, na ufunga tangu sasa, usiinuke juu yake, maana imeandikwa, mateso hayatoinuka mara ya pili. Inua mikono yako kwa Yesu. Moses, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayefanya. Asante Bwana Yesu, nguvu zako zikafurike ndani yake, mamlaka yako na utisho wako Bwana ukafurike. Tangu sasa ninamvua vazi la mauti, namvua vazi la mauti tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Namvika uzima, uzima wa mifupa, uzima wa misuli kwa jina la Yesu Kristo. Tangu sasa akawe mzima kwa jina la Yesu. Asante.
Wewe ni Mungu naishi, wewe ni Mungu namiliki. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa wewe ni Mungu unayetenda. Ubarikiwe Mungu mkamilifu kwa kuwa umemfungua, umemfungua, umemweka huru Bwana Mungu wa mbinguni, akawe huru, akawe huru kweli kweli, kwa jina lako lenye uweza mbinguni na duniani, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haya, tembea, kimbia hapa, kimbia, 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 utukufu kwa Yesu. Nenda ukae sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Unaangalia Injili ya Milele TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Na nchi mpya. Atasema nasi juu ya mbingu mpya na nchi mpya. Ndivyo Bwana alivyokusudia siku ya leo aseme nasi. Haleluya, haleluya, haleluya. Natamani sana uwe katika maisha ya rohoni. Ili umwabudu Mungu aliye hai ni lazima uwe katika mfumo wa rohoni. Lakini ndani ya somo hilo tutakuwa na kitu kinaitwa Yerusalemu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Somo linasema mbingu mpya na nchi mpya. Leo tunaenda kuangalia jinsi ambavyo Mungu amejifunua kwa kanisa lake, akilifunulia siri ya mbingu mpya na nchi mpya. Wengine kama mapokeo yalivyo, tunajua tunaenda mbinguni, tutakuta magorofa, tutakuta majumba yaliyojengwa kwa dhahabu, tutakuta vitu mbalimbali. Lakini Biblia inaeleza ya kwamba mbingu mpya na nchi mpya itakapofunuliwa, haki ya Mungu yakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo siku ya leo ninakusihi sana, muombe Roho Mtakatifu akupe maisha ya rohoni, akupe utu wa rohoni ili uweze kuelewa, maana jambo hili unalokwenda kujifunza ni jambo la rohoni sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la rohoni sana, huwezi kulielewa kama Roho wa Mungu asipokupa neema ya neno hili kulifasiri katika roho. Tutaanza na kitabu chetu kitakachotuongoza Ufunuo sura ya 21. Hicho ndicho kitabu tutakachokwenda nacho. Kimebeba siri kubwa ambazo mwanadamu hawezi kujua. Na mtu huyu akiishi katika neno hili linalopatikana Ufunuo 21, manake mtu huyu atakuwa na maisha yenye kumpendeza Mungu, atakuwa na furaha na amani maishani mwake. Ufunuo sura ya 21, tunakwenda kuanza mstari ule wa kwanza.
Kisha nikaona
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari. Nami nikauona.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yohana akiwa katika roho, Biblia inasema akaziona, akaiona mbingu mpya na nchi mpya. Akaona ya kwamba mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita. Ni kweli ulikuwa unasoma hiyo Ufunuo sura 21, unaaminisha tunaenda mbinguni, tutaona magorofa, tutaona nyumba zilizojengwa kwa dhahabu, lakini kila kitu Mungu anachozungumza kwenye ulimwengu wa roho anakizungumza kwa lugha ya picha. Kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Mbingu za kwanza zilizopita ni mbingu ambazo ndani yake miungu ilikuwa inatawala. Tulisoma mahali katika kitabu cha Isaya, akasema mbweha wanacheza ndani ya mbingu za kwanza, majini yanacheza ndani ya mbingu za kwanza, lakini miungu inakaa katika mbingu za kwanza. Haleluya! Ulevi na masengenyo mbingu za kwanza, Chuki na ufisadi, mbingu za kwanza. Magomvi na rushwa, mbingu za kwanza. Mbingu za kwanza nazozungumzia ni moyo wa mwanadamu ambao haujatakasika, ndio mbingu ya kwanza, ambao umebeba kila aina ya uchafu na kila aina ya uovu. Watu wametembea wakiwa ndani ya kanisa wakingoja mbingu mpya huko mbinguni, wakingoja mambo yatokee tena mapya, lakini kumbe Mungu anataka yatokee hapa hapa duniani. Angalia, mbingu hiyo ya kwanza ilikuwa imejaa vitu vya namna hiyo. Matunda yanaonekana nje kwenye mwili, yawe matunda ya mwili, yawe matunda ya roho, yanaonekana kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mbingu za kwanza na nchi za kwanza. Mbingu ni moyo, nchi ni huu mwili ambao haujatakasika. Maana Mungu anasema ikiwa uko mwili wa asili, basi ikiwa uko mwili wa nyama, basi mwili wa roho kadhalika pia upo. Mwili wa roho ni mwili usiotamani, ni mwili usiosikia njaa, ni mwili ambao hauwezi kuona haya kwa ajili ya ufalme, maana si wa dunia hii. Ndio maana ukiwa katika maombi, mwili wako umekufa, hauwezi kufanya chochote. Haleluya, haleluya. Sasa mbingu ya kwanza, mbingu mpya na nchi mpya, mbingu ambayo Mungu anaizungumzia na anayoitafuta ni moyo wa mwanadamu uliotakaswa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kuona kanisa lake likiwa mbingu mpya. Wazi. Aliye na mbingu mpya tayari anaingiza pendo ndani yake. Haleluya. Angalia wewe unaishije na ndugu yako. Angalia wewe unaishije na wazazi wako. Angalia wewe unaishije na mshirika mwenzio. Naomba tusome Isaya 65. Isaya 65 mstari wa 17.
Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi,
Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya.
na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni.
Mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Wenye ukoma watatu walivyotikisa kwa sauti zao, wakasema wale waliopindua ulimwengu na huku wamefika. Sisi ni jeshi kubwa, Mungu ametuamini, majeshi ya Bwana. Haleluya. Biblia inasema tazama, naumba mbingu mpya na nchi mpya.
Amen.
Mambo ya kwanza yamekwisha kupita, wala hayaingii moyoni. Ikiwa umepokea neema ya Kristo na umeuacha ule uovu, umeukimbia ulimwengu, basi uongo usiingie katika mbingu mpya, chuki isiingie kwenye mbingu mpya.
Amen.
Kisha anakuwa mwenye haki mbele za Mungu.
Amen.
Biblia inasema Mungu hamsikii mwenye dhambi. Ni jambo gani utakaloliomba ukiwa wewe huna haki mbele za Mungu? Mungu akusikie. Unajifurahisha, lakini ukikubali ukaisikia injili ya ufalme utageuka. Ukigeuka utakutana na neno la utakaso. Neno la utakaso litatakasa roho yako. Ukishatakasika roho yako, ndipo sasa mbingu mpya inakaa. Ikikaa, maana yake itakuja. Itakuja imebeba kiti cha enzi cha Mungu. Itakuja imebeba wenye uhai. Itakuja imebeba ngurumo, radi na umeme ndani yake. Haleluya. Itakuja imebeba bahari ya kioo. Haleluya, haleluya. Itakuja imebeba vitu saba ndani yake.
Amen.
Kwa hiyo utakuwa unatembea duniani ukiwa ni ufalme wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nzito sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mambo ya kwanza yamekwisha kupita, haki ya Mungu inakaa ndani yake. Sasa angalia, tunakwenda kuangalia ikiwa Mungu anasema hayataingia moyoni, usiingize tena moyoni chuki, usiingize moyoni ufisadi, usiingize moyoni mwako vitu vya aibu, kupenda fedha ya aibu, kupenda. Wa 25 mpaka 28.
Mstari wa 25 neno la Bwana linasema, nami nitawanyunyizia maji safi,
Ndiyo. Nami nitawanyunyizia maji safi. Sikiliza, maji safi ni kweli ya Mungu. Twende.
nanyi mtakuwa safi.
Nanyi mtakuwa safi. Yohana sura ya 15. Sura ya 15 mstari wa 3. Kimbia hapo, alafu tarudi hapo. Changamka. Yohana sura ya 15 mstari wa 3.
Neno la Bwana linasema, mimi, mstari wa 3 unasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Ndiyo. Ndiyo. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Sikiliza, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Mungu anaondoa moyo wa jiwe ndani yako ili aweke moyo wa nyama. Moyo wa jiwe hausamehe.
Maana alikuwa akitutazamia mji wenye misingi
Maana alikuwa akitazamia mji wenye misingi ambao mwenye kubuni na kujenga ni Mungu.
ambao kubuni.
Kwa hiyo sikiliza, Biblia inasema ukirudi nyuma kidogo, alikuwa ni Ibrahimu, alikuwa anatazamia mji wenye misingi, mji wenye misingi ambao mwenye kuubuni na kujenga ni Mungu. Mungu akasema hivi, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, aende. Kuwa masikini ni kwa sababu ya tabia yako uliyoifungulia. Natamka hivi, kuwa masikini kwa sababu mlango uliofungua wewe.
Mstari wa 2
Ndio.
unasema, nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya
Kisha nikaona, Nikaona. Nikaona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mmewe.
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Nataka nikwambie, nikupe siri ndogo tu. Hata kama ni ndugu yako umelala naye nyumbani, akina kisha pambwa vizuri akawa ndani ya shela, siku hiyo shingo litakutoka kama wengine ambao hawajawahi kumuona. Haleluya! Hiyo ndiyo siri ya bibi harusi. Haleluya!
Amen.
Ukishuka kutoka mbinguni. Sasa angalia jinsi ambavyo tukimkataa Roho Mtakatifu tunapata hasara. Hatupati neema ya kujua mambo ya sirini. Maana Roho Mtakatifu anafunua mpaka siri za na mafumbo ya Mungu. Kama anafunua mpaka mafumbo ya Mungu, maana yake anatufunulia mpaka yaliyo sirini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utasikia mwingine anakuambia Yerusalemu mpya, yani duniani, dunia itakunjwa kama karatasi, alafu Yerusalemu itakuja mpaka itakaa duniani, tutakuwa nayo, tutakuwa tunacheza hapa duniani nayo. Sasa ni siri ya kujua. Kuhani mwenyewe anakunywa hayo maji machafu, na wewe unakunywa. Wanyama wako unajua ni watu gani? Jamii nao mzunguko wasio na neno la Mungu. Haleluya! Wanakunywa maji hayo. Je, yanamkata kiu? Yeye mwenyewe hamkati kiu. Kama ni kutamani, bado ni mtu wa tamaa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana ana ujasiri wa kuweza kufanyaje? Ana ujasiri. Ana ujasiri, anaweza kapokea rushwa. Ana ujasiri, anaweza kapokea fedha ya aibu. Ana ujasiri, anaweza kudanganya, akakupanga na akakwambia uongo. Ana ujasiri. Kwa sababu gani? Hajakutana na maji yanayokata kiu. Haleluya.
Amen.
Chemchemi ya uzima ukinywa, kwanza kabla hujawaza, Roho Mtakatifu anakuambia wewe unawaza nini? Naziona njia zako. Naziona njia zako.
Amen.
Lakini kwa kisima cha Yakobo, anamaliza kupiga injili miguu kwenye stuli ndefu katundika. Hapo mnashangaa. Anaimba za haleluya haleluya, yuko barabarani, alafu kaanguka mtaroni. Huko anaimba haleluya Bwana Yesu ni Bwana, yuko mtaroni anakoroma. Lakini kakuhubiria nini? Alafu mmekutana, angalia ninachokihubiri, usiniangalie mimi. Haleluya.
Amen.
Huyo ni Yakobo. Lakini Yesu akamwambia, laiti ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba naye angelikupa maji ya uzima. Mambo yamefichwa. Tumeng'ang'ana na dini zetu, lakini tumebaki kwenye mateka. Tumebaki na visima vyetu, lakini tumebaki kwenye mateka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia Ufunuo sura ile ya pili.
Ufunuo sura ya 2 aya 7 inasema,
Ufunuo 2:7, soma.
yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye nitampa kula matunda
Yeye aliye na sikio alisikie neno hili ambalo Roho yaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu.
ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu.
Utakula matunda, lakini lazima ushinde.
Madhabahu za kwenu zishinde, miungu ya kwenu shinde. Sikiliza watu wa Mungu, tumebaki ni mateka kwa sababu miungu ilichukua nafasi, madhabahu za vizazi zilichukua nafasi. Watu wa kwanza walitoa agano, tena agano wakaweka agano la damu. Yesu naye ili asimamishe madhabahu yake yenye nguvu, akamwaga damu yake ili atuondoe katika madhabahu na miungu. Angalia watu wamebaki ni mateka. Mtu hebu angalia, mimi nashangaa. Kama unataka kufanikiwa, sikiliza mtu wa Mungu, unaposema Mungu ninaomba unibariki, anakubariki wakati wewe ni mtumwa. Anakubariki kwa msingi ipi? Narudia tena, nadhani hujaelewa. Yaani unapomwomba Mungu naomba unibariki, lakini wewe ni mtumwa wa fulani, anakubariki kwa lipi? Kwa kitu gani akubariki? Yaani wewe unalia, Baba naomba unibariki na mimi, Akubariki. Maana Mungu anasema hivi, nabariki kazi ya mikono. Kama nabariki kazi ya mkono wako, wewe ni mtumwa, unabarikiwa mkono gani? Nakuuliza, unabarikiwa mkono gani? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lazima urudi tena umwambie Mungu, umenipa kumiliki na kutawala, lakini lazima na haki. Unapodai haki, hakikisha umesimama ndani ya haki. Sio ukadai haki alafu uko nje ya haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunda ya mti wa uzima leo katika bustani ya Mungu utakula ukishinda. Kuna kushinda lakini kuna kushindwa. Ukishinda utakula matunda. Mungu anasema ukishinda utakula matunda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sura ya 7 mstari wa 14. Changamka soma. Samueli wa pili.
Sura ya 7 aya ya 14, neno la Mungu linasema, mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu.
Ndiyo. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu.
Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu
Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu
na kwa mapigo ya wanadamu.
na kwa mapigo ya wanadamu. Ya dhambi. Huo mlango wa dhambi ufunge. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa dhambi ufanye nini? Ufunge. Funga huo mlango. Hiyo ni namba ya siri unampa shetani aingie kwako. Funga huo mlango. Bwana Yesu asifiwe. Funga huo mlango. Haleluya. Ufunge huo mlango uone Mungu atakapokufurahisha. Soma Ufunuo 21 mstari wa 8.
Mstari na wasioamini na wachukizao na wauaji na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Waoga na wachukizao na wauaji na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote sehemu yao.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Mauti ya ngapi?
Ya pili.
Mauti ya pili. Zekaria 5:6 soma. Alafu tunakwenda kuijumulisha hapa. Uone. Sura ya 5 mstari wa 6.
Sura ya 5 mstari wa 6 inasema,
Zekaria. Ndio.
nikasema, ni kitu gani kitokeacho?
Ndio.
Mstari wa 6, nikasema, ni kitu gani? Akasema, kitu hiki ni efa itokeayo.
Ni efa.
Tena akasema, huu ndio uovu wao katika nchi hii yote.
Tena. Umesikia? Efa kilikuwa ni kipimo kidogo mno. Efa ni kipimo kidogo mno. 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 Kanisa likiwa ovu, taifa linapigwa. Kanisa likiwa ovu, taifa linapigwa. Kanisa la mahali likiwa ovu, mtaa unapigwa. Utashangaa misiba kila kukicha. Haleluya. Sasa mtu wa kwanza kuingia ni nani? Mwoga. Anaingia jehanamu wa kwanza ni mwoga. Alafu anafuata. Anaingia kabisa, anamalizikia kuingia anafunga ukurasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka Yerusalemu yake iwe takatifu, iwe na sifa ya kubeba kiti chake cha enzi, lakini anataka watu wao wawe na ujasiri. Kwa nini anasema wabali waoga na wasioamini? Anasema hakutuumbia roho ya oga bali ya ujasiri. Sasa hiyo roho ya oga imetoka wapi wewe? Maana Biblia inasema pendo la Mungu lililokamilika ndani yetu hufukuza nje hofu. Wewe uliyejaa hofu huna pendo la Mungu.
Maana yake kwa ujumla, kwa lugha nyepesi, huna Mungu. Tuliwaonya ninyi msinene kwa jina la Yesu. Kwa nini mmerudia? Petro wakati amejaa Roho Mtakatifu akawauliza, tutawatii ninyi au tutamtii Mungu? Mbona mwanzoni walimuuliza akasema, ninyi, mimi hata mnayemsema simjui. Kwa nini mwanzoni? Na kukaa naye miaka mitatu yote hana Mungu. Umesikia? Petro amekaa na Yesu miaka mitatu yote anatembea naye, lakini hakuwa na Mungu. Hakuwa na Mungu. Aliyekuwa na Mungu alikuwa tayari kufa. Kauliza Stefano, anapigwa mawe, anasema naziona mbingu zimefunguka. Anasema Yesu, siwahesabie dhambi hii watu hawa. Wewe unapigwa kofi mmoja unataka kusema sasa sikiliza, wewe ukanionea kwa sababu mimi ni mlokole, naweka urokole pembeni nikushughulikie. Sasa wewe una Mungu. Haleluya. Una Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unapitia katika nyakati ngumu, nimekukosea mimi, nitakuwa na raha tena na kula na dunda, lakini wewe ndani unaungua, unaisha, unateketea. Sawa sawa. Haleluya.
Amen.
Lakini wewe unayeteketea kwa faida yako, nenda mwambie, naomba unisamehe, ni mimi nimesababisha. Kwa sababu wewe unamjua Mungu, nisamehe, nisamehe, nisamehe. Bado naenda kujishusha, mwambie naomba unisamehe, nisamehe, ni mimi. Yesu alijishusha mpaka mauti ya nini? Kama wewe unamfuata Kristo kweli, kwa nini unataka kuinua mabega? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema walio na pendo, pendo lililo kamili hufukuza mbali hofu, nje hofu, maana ametupa roho ya ujasiri wala si roho ya woga. Kwa hiyo aliye na Mungu ana ujasiri sio kwa kawaida. Anayetembea na Mungu ana ujasiri. Hata akiona jambo limeinuka anasema ninajua mtetezi wangu yu hai. Ayubu yeye akasema mimi ninajua mtetezi wangu yu hai. Ayubu anasema hakika ninajua, nina uhakika ya kwamba wewe waweza mambo yote na kusudi lako halizuiliki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama ungekuwa jasiri, saa ya Mungu ikifika, kusudi la Mungu huwezi kulizuia wewe. Ametoka kulima hana hili wala lile, ukaambiwa beba wewe msalaba nenda. Lazima afike Golgotha. Haleluya. Hata kama utafika mahali unataka kuzimia, unasema mimi kwa kweli hapa mimi nimeshindwa, siwezi kuvuka. Yupo mtu atainuliwa kwa ajili yako. Atakwambia songa, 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 nenda, nenda.
Amen.
Nenda ufike kwenye kusudi.
Amen.
Nenda.
Amen.
Utaenda, utafika.
Amen. Amen.
Utafika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana roho ya masaidizano Mungu ametupa kuwa na roho ya umoja, kuwa na upendo, ili mimi nikianguka wewe uniinue, sio kunisema. Haleluya.
Amen.
Mbingu mpya ina gharama yake, imepambwa kwa dhahabu. Ukiendelea kushuka chini utakuta imepimwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 11.
Sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Ndio. Ndio.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara
Hatapatikana na madhara Ya mauti ya pili.
ya mauti ya pili.
Mauti ya pili maana yake ni kutupwa katika moto wa milele. Ndio mauti. Kwa mfano, mapepo yamekunyonga ukafa, unaweza ukaenda mbinguni? Eh? Yaani yamekuning'iniza, umekufa na mapepo ndio yamekunyonga, unaenda mbinguni? Uliona kuna sehemu moja mtumishi wa Mungu alikuwa anabatiza, akaenda jumla na mbatizwaji na mbatiza wote wakaenda jumla kwenye maji, wakanyongana huko huko. Biashara ikaishia kwenye maji. Wanacheza sasa, walinyongwa huko wanabatizwa. Kwa hiyo sasa sijui walienda mbinguni, mimi sijui. Wanajua walitubuje huko na Mungu wao. Sasa saa ya Mungu anasema hivi, mke wa mwana kondoo ni nani? Katika mbingu mpya, katika nchi mpya, katika Yerusalemu mpya. Mke wa mwana kondoo ni nani? Ufunuo sura ya 21 mstari wa 9.
Wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba Vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho.
Naomba usome vizuri, naona umechoka tena.
Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku, nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo.
Ndio. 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 Njoo huku. Nami nitakuonesha yule bibi harusi, Mke wa mwana kondoo. Nitakuonesha, njoo huku. Malaika anamwambia Yohana, njoo nikuoneshe mke wa mwana kondoo. Ni bibi harusi. Angalia Ufunuo 15 mstari wa kwanza uone anasemaje, alafu tutakurudi hapo kuangalia mke wa
Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu,
Ndio. Katika mbingu nikaiona ishara nyingine iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho.
iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia.
Maana katika hayo Ghadhabu ya Mungu imetimia. Lakini ghadhabu ya Mungu inapokuja kutimizwa, yule mwana-kondoo, yule bibi harusi hayumo kwenye hilo eneo. Soma mstari wa 6.
Mstari wa 7.
Na wale malaika saba wenye mapigo saba wakatoka wamevikwa mavazi Ndio.
wenye mapigo saba wakatoka katika hekalu, wamevikwa mavazi ya kitani safi ya kung'aa, wamefungwa vifuani mwao mishipi ya dhahabu.
Wamefungwa vifuani mwao Mishipi ya dhahabu.
Na mmoja wa wale wenye uhai wanne akawapa wale malaika saba
Ndio. Akawapa wale malaika saba vitasa saba vya dhahabu vimejaa ghadhabu ya Mungu aliye hai hata milele na milele.
vitasa saba vya dhahabu vimejaa ghadhabu ya Mungu aliye hai hata milele na milele, milele na milele.
Mke wa mwana kondoo. Ufunuo 21 mstari wa 10.
Mstari wa 10 nasema, akanichukua katika roho
Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu.
mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu, ule mji mtakatifu Yerusalemu, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu.
Umesikia? Ule mji mkubwa, ule mji mtakatifu ni mlima mrefu mkubwa ambao ni Yerusalemu, unashuka kutoka kwa Mungu, ndio mke wa mwana bibi harusi safi asiyekuwa na mawaa, aliyejitunza kwa ajili ya bwana harusi.
kondoo,
Leo kanisa linaelekezwa kujitunza kwa ajili ya Kristo. Langalia huku limetajwa ni wazinzi. Mtu yuko kanisani lakini anaenda kwa Kalimanzira kuangalia. Shangazi, niangalizie, mambo yamekuwa magumu. Nimejaribu kwenye maombi imeshindikana, niangalizie. Lakini kanisani anakwenda. Huyu anaitwa ni mzinzi. Anazini na miungu mingine. Wachungaji wameacha kweli ya Mungu, wameenda mpaka kwa Kalimanzira, wanazini na miungu mingine, bali wazinzi nao sehemu yao ni katika ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mke wa mwana kondoo ni bibi harusi safi. Ukisoma ile Ufunuo sura ya 14 mstari wa 4 na wa 5, anasema bibi harusi safi ambaye hakujitia unajisi pamoja na wanawake. Kuna watu wanasema uongo. Hapo watu wanasema kwamba mimi sihusiki katika huo uongo. Biblia inasema wanaopenda uongo na kuufanya. Tena ukisoma Ufunuo 21 ule mstari wa mwisho kabisa 28, 27 pale, anasema hawa hawataingia mbinguni wafanyao machukizo na uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ni Biblia inasema kwa habari ya mwana kondoo, kwa habari ya bibi harusi, ni mji mtakatifu uliopambwa kwa dhahabu safi. Dhahabu safi. Haleluya. Lakini ukiupima ule mji umelingana pande zote. Pande zote umelingana. Amen. Umelingana. Ndio maana Biblia inasema huu ni mlima mtakatifu ambao ni bibi harusi safi. Ukiangalia Ufunuo 17 mstari wa 3, naomba uangalie Mungu anasema nini. Yohana 17, Ufunuo 17 mstari wa 3. Naomba usome.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru,
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa Tulia kidogo, tulia kidogo.
mwenye vichwa saba saba na pembe 10.
Huku tumeona malaika saba wenye vitasa saba. Huku tunamwona mwanamke amejaa machukizo, lakini akiwa na pembe saba, akiwa na vichwa saba na pembe 10. Umeona? Mwanamke ni kanisa.
Bibi harusi safi ni kanisa. Lakini mwanamke aliyekuwa amempanda mnyama mwekundu jangwani mwenye vichwa saba ni kanisa, lakini ni kanisa lililoasi, kanisa haini, kanisa haini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaonea shangwe mji huo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mpendwa kama wewe unaonewa shangwe. Sijui kama Mungu anakuonea shangwe. Sijui. Au na uko aina ya bisi kati ya zile aina mbili, ile nyeusi na ile iliyobaki kama ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Yatafakari maisha yako. Mbingu ya kwanza haina msamaha. Mbingu ya kwanza haina upendo. Mbingu ya kwanza haina unyenyekevu. Mbingu ya kwanza ina kiburi, ina majivuno, ina majigambo, ina dharau, imebeba chuki, imebeba ufisadi, imebeba uchawi, imebeba uganga, imebeba vinyago. Hiyo ni mbingu ya kwanza. Ikimbie sasa. Nakupa shauri leo, ikimbie leo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa tusimame juu. Iliyoko mbele yako ikoje? Utabaki unalia kilio na kusaga meno. Usipokubali kutengeneza na Mungu, usipokubali kusamehe na kuachilia, usipokubali kuikataa fedha ya aibu, usipokubali kuondoa kinyongo, utabaki katika kilio na kusaga meno. Nakupa shauri uende na mimi sasa kwenye huu wimbo, ili Mungu ajitukuze, ajitukuze kwako na Mungu aweke makao ndani yako. Nilipotea dhambini, haleluya, narudi kwako. Imba kwa ujasiri, mwambie Bwana narudi. Maidisha cha kufanya mzaha mbele za Bwana. Yesu wangu, haleluya, haleluya Yesu. Nimepoteza miaka mingi, tena nazitubu dhambi, haleluya, narudi Bwana, narudi kwako, rudi msalabani. Yesu anaita leo, njoo. Narudi Baba, narudi Bwana, narudi Mesia, narudi Yesu. Karibisha Bwana, narudi. Mwambie Mungu ninarudi msalabani kwako. Mwambie msalabani pako ninarudi Baba yangu. Nimeisikia sauti yako ikiniita. Leo ninarudi Baba. Narudi Bwana. Nimechoka sijiwezi Bwana.
Bwana Yesu, nimekubali Mungu wangu, nimekubali Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwenye huruma, wewe ni Mungu mwenye rehema. Yeye amesema ataondoa msiba wako, yeye amesema ataondoa kilio chako. Onea haya mbele za watu, mimi nami nitakuonea haya mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Ni heri ugeuke leo, ni heri utengeneze na Bwana, ni heri ugeuke utengeneze na Mungu. Mungu anaona njia yako. Geuka leo, geuka leo. Bwana anaita leo, njoo. Geuka, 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 Yesu anaita. Geuka, Yesu anaita. Njoo msao. Bwana anaiona njia yako imepimwa. Bwana yeye anaipima njia yako. Geuka, geuka wewe unayetazama leo, geuka wewe unayetazama leo, geuka wewe unayesikia sauti hii. Bwana na Jesus. Jesus. Inua mikono yako mbele za Bwana sasa. Inua mikono yako. Jesus. Jesus. Mungu urehemuye maelfu elfu. Mungu unayesamehe. Mungu unayetakasa. Mungu unayeosha watu wako kwa damu yako. Mungu wa mbinguni, kila mmoja nauona moyo wa kila mmoja mmoja, jinsi alivyokutenda dhambi, jinsi alivyokwenda kinyume na neno lako, jinsi alivyoenda kinyume na maagizo yako, jinsi alivyokutumikia Bwana kwa udhaifu, alivyokutumikia kwa mazoea. Hata wengine ambao Mungu wa mbinguni hawajapata ujasiri wa kusogea mbele zako. Bwana wa mbinguni, Mungu mwenye huruma, ninajua kwamba wewe ni Mungu urehemuye maelfu elfu wanaokurudia. Bwana, naomba neema yako ukasikie kila mmoja mmoja, kila mmoja mmoja, moyo wake uko wazi mbele zako. Yesu kamguse, Yesu kamfungue, Yesu kamweke huru, ukawafanye kuwa viumbe wapya. Bwana, ukaondoe mbingu za kwanza, ukaweke mbingu mpya tena, ambayo haki yake yakaa ndani yako, ndani yake, katika jina la Yesu Kristo. Haki yako Bwana ikakae ndani ya watu wako. Yesu Kristo, wewe uliyejaa neema na uweza, pokea sifa na utukufu, Mungu wa milele, kwa maana wewe ni Mungu unaishi, wewe ni Mungu unamiliki. Pokea sifa na utukufu, Mungu wa daima, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai hata milele na milele. Bwana, pokea sifa, utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu Kristo. Natamka uzima juu ya watu hawa Bwana, tangu sasa, ikiwa Bwana wametubu na kutengeneza na wewe Mungu, wakafunguliwe uovu wao, wakaondolewe, maana umesema itakuwa katika siku hiyo uovu wa Israeli na Yuda na Yerusalemu watafunguliwa chemichemi kwa ajili ya unajisi na uovu. Bwana wakafunguliwe sasa, Bwana wakatakaswe, dhambi yao ikatakasike, wakaondolewe dhambi yao. Mungu wa mbinguni, wakapate haki tokayo kwako, wakapate kumiliki na kupokea uzima tokao kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, na kila mwenye uhai aseme amen. Makofi na vigelegele huko, piga makofi kwa Yesu.
Unaangalia Injili ya Milele TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.